Mimi ni mdogo sana kimiaka.
Hamisa, wewe ni mdogo kimiaka, ila ni mkubwa kiakili.
Hivi unavyodhani naweza nikamshauri nani na akanielewa?
Sina mtu mwingine wa kutegemea na hakuna mtu ambaye atakayeweza kunisaidia zaidi yako.
Nitajaribu.
Nashukuru kwa kunielewa.
Mume wangu vipi?
Uko hali sio nzuri.
Kulikoni, mbona hujafunga suruali?
Yaani show ambayo ilikuwa inaendelea huko ndani. Hata sielewi. Kile chakula sio uliweka nini kile?
Mume wangu tumbo lako tu bovu. Ndio. Mbona mimi?
Sawa.
Mbona mimi?
Mwaga nikaa sielewi.
Wewe utakuwa una matatizo mume wangu. Fanya uende ukapime huko.
Haya bwana. Kwa hiyo hapo leo tunapiga hiyo tena.
Tena mume wangu.
Kila siku.
Maisha yenyewe haya.
Misumari kila siku misumari mke wangu.
Au unataka leo nifanyie surprise unibadilishie?
Hivi Kwa maisha gani? Hela yenyewe za wapi mke wangu?
Mume wangu fanya basi ubadilishe.
Kwa mfano nini? Nini cha kubadilisha?
Si hata samaki tu, yaani tunabadilisha tu ukubwa.
Samaki hela mke wangu,
Hapa si wadogo wadogo.
maisha hamna, hela hamna, maisha hamna. Sasa tutafanyaje sasa?
Ndio sasa upambane nao. Wewe tumbo lako bovu, mimi mwenzako naenda hata wiki.
Sawa sawa. Labda ujue mke wangu, labda nikikomaa na nini na mziki, nahisi labda ndo tutakuja tufanikiwe kimaisha. Lakini kinyume na hapo,
Mziki huu unaoimba wewe, labda umebadilika.
Sasa je, ule wimbo sijui nishawahi kukuimbia?
Wimbo? Wimbo gani? Hebu jaribu kuniimbia nisikilize.
Sijakuimbia kweli ule wimbo? Ule basi sawa, labda
Mume wangu wewe ulishaniimbia nyimbo nyingi, kwa huenda wa leo mpya. Kwa niimbie nisikilize.
kila siku mke wangu napenda tu nikuimbie kila siku tu yani. Wewe.
Mume wangu si uniimbie, la jipe mwenyewe bwana.
Sawa. Hapo napenda ninapokuimbia kila siku tu, nataka kila siku.
Uniimbie sasa mume wangu tutafanyeje?
Sasa unaona wewe hata siku moja hujawahi kuniimbia.
La jipe mwenyewe mume wangu, hebu niimbie huko.
Sawa. Basi sasa naenda kukuimbia sasa. Haya sasa. Hebu acha kwanza hili nikuimbie vizuri. Weka hapa.
Ngoja niweke hapa kabisa.
Angalia kuku asije akapitia sasa.
Haya.
Sasa ndo naenda kukuimbia. Uko tayari?
Niko tayari mume wangu.
Sasa twende. Kweli mapenzi yanauma, fukara hangoji heshima, Maria ndo wangu mtima, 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 mtima. Ukweli mapenzi yanauma, Maria ndo wangu mtima, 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 mtima.
Mume wangu umetisha.
Nimetisha?
Lakini kwa nini umeamua kuimba hivi?
Nimeimba tu kwa ajili yako. Unajua bwana mke wangu, uko unajua kwamba maisha yetu sio kwamba ni mazuri kiasi hicho. Hapana, ni maisha ambayo ni ya kawaida. Hasa huu wimbo ni kwa ajili yako mke wangu.
Kwa hali mume wangu, ukiendelea hivi hivi? Mbona tutampita hadi Mondi?
Ndio.
Kweli tena nakwambia, umetisha.
Unajua namaanisha kitu hicho? Kitu kimoja mke wangu. Sawa.
Kitu gani mume wangu?
Mimi na wewe ni mtu na mke wake, mke na mume, si ndo maana yake?
Ndio mume wangu.
Sasa ujue sisi sawa, sisi naweza nikasema kwamba sisi sio matajiri, si ndo maana yake au?
Najua mume wangu, sisi tunaishi maisha tu ya kawaida.
Sasa ujue katika mapenzi ambayo yako katika hali ya chini, yani yanaweza muda wote yakaingiliwa na mashetani wabaya, hasa mashetani wa hela.
Mume wangu mpaka sasa hivi mimi uniamini kweli?
Nakuamini, lakini najaribu kutahadharisha, yani kuwa tu makini, kwa sababu tuko hapa ni mjini, lakini tunaishi maisha ya sio mazuri. Kwa hiyo usije ukajikuta unashawishiwa na vitu vidogo vidogo, kwa sababu hela ni vitu vidogo za.
Mume wangu mimi nakupenda wewe bwana, mimi nakupenda. Ingekuwa hivyo mume wangu nisingekukubali, lakini mimi nakupenda wewe mume wangu. Naomba usinitilie mashaka mume wangu.
Okay, nakuelewa.
Mimi sipendi ukiwa unaongea hivyo.
Nakuelewa. Okay, nakuelewa mke wangu, nakuelewa. Basi nimekuelewa. Mimi tu nilikuwa nakwambia ili sije akajikuta
Haya. Mume wangu mimi nakupenda.
lakini sawa bana.
Haya mume wangu.
Sasa
Nini? Umeanza mambo yako kwa sababu kule. Mimi nimeshakwambia wewe tumbo lako lina matatizo.
Matatizo gani mke wangu? Mimi na wewe tunapendana, inabidi tuishi tu kwa furaha, tule tu, kama vipo tunakula, kama hakipo tunanani.
Aya mume wangu usijali. Si ni umeona nilikuwa nachambua dagaa hapa, lakini mafuta ndo hamna, chumvi, vitunguu na hisi imebaki kimoja, lakini nyanya hamna. Kwa mume wangu fanya basi, fanya niende hapo gengeni mama nikachukue vitu nije nipike mume wangu, sitaki ushinde njaa.
Kwa hiyo
Ninavyokupenda mimi. Mimi nakupenda.
kwa kama shilingi ngapi mke wangu? Maana
Mume wangu hata 1000 tu.
1000. Sijui jana ilibaki ngapi?
Naomba basi mume wangu.
Basi ngoja kwanza niangalie. Maana maisha haya mke wangu da. Oho. Mke wangu.
Mume wangu.
Kumbe ilibaki hii tu da. 500 hii.
We nipe, mimi nitajua cha kufanya mume wangu.
Jitahidi, angalia, fanya mazingira, usijua wengine huku.
Mume wangu usijali, mimi tena.
Naona kukubali wewe.
Wewe si unanikubali?
Fanya sana chapu, we nenda tu.
Haya. Mume wangu.
Oho.
Sasa naomba ndala nivae niende nazo huko mume wangu.
We hamna zingine hayo mke wangu. Maisha yao tunashare share. Kwa ndo naenda?
Sasa mume wangu chako si changu na wewe.
Sa ndo naenda.
Ndo naenda hivyo mume wangu. Sasa hivi narudi.
Nenda vizuri sasa.
Mume wangu bye. Mwah.
Asante.
Haya mume wangu.
Basi basta mke wangu na njaa.
Mume wangu sasa hivi.
Mimi namalizia hapa.
Dada.
Mambo.
Poa dada. Samahani, naomba tuongee mara moja.
Unasemaje?
Samahani, ni mgeni maeneo haya. Nilikuwa nauliza kwa mzee Omari.
Kwa mzee Omari?
Ndio.
Kwa mzee Omari kaka mimi sipajui. Maana mimi mwenyewe hapa mgeni napita tu.
Ni mwenyeji wa mitaa hii, nadhani kama unatokea maeneo unaweza kuwa unamjua, ni maarufu sana. Samahani mdau. Sijui kama unaweza kunisaidia namba yako ya simu tuwasiliane. Ndio, sio kwa ubaya. Swali.
Sawa kaka.
Asante.
Chakula kitamu mke wangu. Unajua kupika kiasi hichi?
Mume wangu na wewe?
Unajua kupika kiasi hichi?
Kwani sipikagi?
Unajua.
Sasa mimi napika mimi, sema tu maisha mume wangu.
Si umesomea. Sasa nani akufundisha kupika hivi vizuri?
Mamangu.
Mama yako? Ndio. Hivyo hivyo tu tunaishi. Hebu nisaidie maji kwanza.
Kunywa maji usipaliwe mume wangu. Sasa mume wangu,
Ndio.
tukimaliza kula wewe unaenda wapi?
Mimi kuna mishe moja, kuna rafiki yangu aliniambia kwamba leo unaenda kucheki barua fulani hivi. Kwa hiyo hapa nikitoka hapa
Ai mume wangu, katafute hela. Maisha yenyewe ya kuungaunga. Mwisho tukae hapa tunaangaliana, jioni tukose hela ya kula.
ndio
Si unajua tena?
siwezi kukosa kwa sababu uko na mwanaume wewe. Napambana kwa ajili yako.
Wewe sema na siku ile tumelala njaa.
Siku ile tu silikuwa labda nilikuwa tu naumwa umwa hii siku ile, ndio maana akikuta tumekosa hadi hela ya kula siku ile.
Eti unaumwa umwa?
Ukumbuki? Ukumbuki? Siku ile.
Nimeshakumbuka mume wangu.
Sasa kwanza itajirudia.
Sawa mume wangu, lakini tunajua tena kuna magonjwa ila Mungu naye anajua tu. Halo? Salama. Nakukumbuka ndio. Mzima. Saa ngapi? Labda jioni. Haya, sawa, baadaye.
Mke wangu, huyo naye nani tena?
Huyo hapa rafiki yangu.
Nimesikia kama sauti ya kiume. Rafiki yako yupi ambaye simfahamu?
Mume wangu huyo rafiki yangu.
Okay.
Nilikutana naye kule gengeni. Akaniambia kama na shida na kazi, niende anipatie kazi ya kuuza mboga. So nikaekae tu nyumbani.
Kumbe kazi.
Mume wangu.
Kumbe kama kazi hiyo imepita, si tutakuwa tunapata hela wote, si ndio hivyo?
Takuwa tupate shida hiyo.
Ninachotafuta mimi na ukitafuta ukileta tunakusanya tunajumuisha pamoja, si ndio hivyo mke wangu?
Ndio mume wangu, sio uanze kuuma tena kama siku ile tuanze kulala njaa tena.
Sawa.
Au mume wangu wewe unapenda niwe na kaka tu nyumbani bila kazi?
Hamna, simaanishi hivyo. Nimekuuliza tu maana nimesikia sauti ya kiume hapo rafiki yako.
Tulikutana naye kule akaniambia ana kazi ya kuuza mboga, nikamwambia anapoishi alinionyesha, lakini sijawahi kwenda kwake, ila ameniambia tukutane sehemu pale magengeni kwa wale wanawake wengi wengi.
Unamfahamu? Unamfahamu anapoishi?
Nataka na mimi anipatie kazi. Mume wangu kula.
Asante, nimeshashiba.
Mume wangu au umesusa?
Sijasusa, nimeshiba tu, asante.
Kwani mume wangu nikipata hiyo kazi utakuwa unanikatalia kwenda?
Sema sikiliza mke wangu, sikiliza kwanza. Huyo si mwanaume kama mimi.
Hebu nitoleage na kijiko chako mimi nile hapa.
Njaa. Hayo tena.
Mume wangu kula basi.
Sasa nikia kijiko nini? Mimi nataka kueleza mambo ya msingi tena unanikatiza. Mimi nakuuliza.
Alafu mume wangu jua unajichelewesha wewe. Umeniambia sijui unaenda kwenye kibarua huko umepanga rafiki yako, sasa hivi saa ngapi? Bado tu upo. Kama umeshiba basi mume wangu fanya nini tusije tukakosa hela ya kula jioni.
Mimi nataka kuambia hivi. Yaani kuwa makini. Ah bana.
Haya mume wangu.
Na upige kazi vizuri sasa.
Ah, mume wangu mimi sitakuangusha mume wangu.
Jitume. Ete.
Mimi sikuangushi.
Sawa. Mimi nakuaminia.
Nitakuwa najituma.
Sasa mimi nakuaminia.
Unanijua?
Japo tu ulikuwa tu umechelewa kuipata kazi.
Sorry.
Labda Maria ungependa unywe nini?
Mimi nakunywa juisi ya
Okay. Good. Okay.
Nani nikwambie?
Nina wazo.
Hivi maisha mpaka yako vizuri.
Nini ya kumtegemea bosi wako kila siku?
Jambo, karibuni.
Upo chafu.
Huduma kwa wateja jamani, karibuni sana.
Ifungue tu.
Karibuni tena.
Asante.
Asante dada.
Maria. Pamoja na yote tuliongea, ningependa utambue kwamba si mimi bali ni hisia zinazotoka ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana. Ingawa ni mapema, lakini huo ni ukweli. Nimetokea kukupenda sana. Na labda nikuahidi kitu. Nitabadilisha sana mfumo wa maisha yako tofauti na ulivyo sasa. Nitakupatia furaha, maana hata wewe umekuwa ni furaha kubwa sana kwangu. Nimetokea kukupenda sana Maria. Naomba ukubali kuwa na mimi.
Lakini bado ni mapema sana. Hatujajuana tabia bado. Mimi sijakujua tabia yako, wala mimi hujanijua tabia yangu. Kwa hiyo ningeomba muda kwanza.
Maria, sidhani kama jibu utakalonipatia sasa litakuwa tofauti na lile utakalonipatia kwa wakati mwingine. Ina maana kwamba huniamini mimi? Basi naomba unionyeshe upendo wako.
Mshike mikono sasa, shikaneni mikono.
Okay. Basi naomba ukae hapa na mimi. Wewe, nishamaliza.
Ushamaliza dada? Bila kukubali.
Imeisha hiyo. Okay, sasa sikia.
Yaani kama
Tunaenda wapi kwanza sasa hivi?
mimi nakusikiza wewe, tunaenda wapi?
Chagua wewe bana.
Mimi nakusikiza wewe.
Chagua wewe bana.
Nitachaguaje mimi?
Shemu. Shemu, nataka twende wapi wewe?
Mimi naona twende Landmark.
Ule.
Ndio.
Sio kutakuwa na naniliu.
Poa basi unanipitia hapa.
Kwa hiyo nikichukua gari nisichukue gari.
Chukua gari utanishtua hapa bana.
Kwani tusogee na
Usiwaze. Haina noma. Ngoja basi nimalizie maongezi na
Kwa hiyo Noma.
Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is busy.
Bo.
Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is busy. Please try again later.
Uko wapi mpaka sasa hivi? Mbona hujafika nyumbani? Ha, mke wangu. Wewe ndo wakuniuliza hivyo mke wangu. Uko wapi mpaka sasa hivi mbona? Niambie basi. Mke wangu? Mke wangu? Ha? Kitakuwa kimemkuta nini mke wangu? Usiku wote huu hajarudi. Sasa mke wangu bwana. Sasa nini hii tabia? Mke wangu. Wewe ni mke wangu au ni ya?
Ona nionaje?
Mke wangu ulienda wapi wewe?
Nililala ndani.
Ndani wakati mimi hapa nili hapa ile nakupigia simu.
Kwani ndani hapa hapa tu si kuna nyumba zingine nao pia wana ndani. Wewe vipi?
Hivi mmevitoa wapi hivi?
Nilitoa wapi? Baba ikuhusu eh?
Mke wangu ndo wa kuanza kunijibu hivyo mimi.
Koma. Tena kuanzia leo. Sitaki kusikia hilo neno mke wangu. Umenielewa eh?
Jamani, kwa nini?
Mimi ndo naondoka. Sitaki tena uniite mke wako.
Sikia, Kwani kuna nimekosea nini? Nimekosea nini?
Nimeamua.
Sasa umeamua kufanya hivyo?
Wewe mwanaume vipi? Nimeshakwambia usiniite tena mke wako.
Subiri. Kwani
Usiniguse. Wewe.
sasa kwa nini sikia sasa mke wangu. Kwa unaenda basi sawa.
Mi sio mkeo.
Nataka tu kujua unaenda wapi? Jana. Unaenda wapi?
Nataka kujua.
Yaani unaenda wapi? Niambie tu kwamba nijue hata.
Naenda nyumbani.
Jana. Kwani nimekosea nini hasa ambacho kinakufanya wewe unaenda nyumbani?
Maamuzi tu.
Afu hujaniambia hata ukupendeza kote huku imekuwaje? Yaani imetokea tokeaje mke wangu? Mbona da? Yaani
Unanichekesha? Ndio umeona kama leo nimependeza eh?
jana mke wangu.
Haya, bye.
Sio hivyo.
Tutaonana Mungu akipenda.
No, sikia. Basi samahani basi kama nikukosea nisamehe. Usiende.
Hebu niachie hivi. Ngoja nikuulize swali moja we mwanaume, sikiliza kwanza.
Hapana.
Unavyojiangalia hivyo, ukiniangalia na mimi hapa, unaona kama tunaendana hata kidogo?
Mke wangu jamani, hivi.
Nijibu kwanza swali lako. Yaani nilivyopendeza hivi, ulishawahi kunipendezesha mimi hivi? Eh?
Mapito tu mke wangu, mbona mambo ya kutafuta tu.
Hayo mapito ya kwako na mimi mapito ya kwangu. Kama mimi nimeshayapita, hebu kuanzia leo uniache. Mimi sio mke wako tena. Mjinga wewe. Achana na mimi.
Hapana mke wangu, acha sikia.
Niache.
Mke wangu. Mke wangu usiende. Wewe mke wangu. Maskini huyu jamani.
Inanisonone upendo ulipoficha
Basi.
kwa haya yote niloona, ushahidi tosha tiketi ya usani. Tazama na kondeana kwa kutokuwepo na kosa udugu. Kwa haya yote niloona, ushahidi tosha tiketi ya wasani.
Mama mke wangu jamani, nitaishi na nani sasa hapa?
Tazama na kondeana kwa kutokuwepo na kosa udugu.
Mimi
Naomba ndizi.
ngapi? Ndizi ngapi? 100 tu hapa. Ngapi? Hapo 700 tu hapo. Sawa. Na nyingine?
Nini?
Ongezi.
Hizi 700. Nishika na hizi.
700. Inakuwa 3,000.
Oya, shida nini? Shika basi ndizi zako mpaka unalia.
Hamna, ongeza tu mkuu.
Okay.
Ongeza. Na zingine.
Zinatosha. Hizi zitatosha. Hizi zitatosha. Oya, unawaza nini?
Sasa tu.
Basi elewi.
Hamna tu bro. Nisaidie tu hiyo hela. Hela bro.
Leta change.
Okay.
Shida nini?
Una angalia tu hata ya change.
Okay, na.
Hakika ulinidumaza kwa mapenzi yako, ndo ambacho naumia. Ni kweli mimi si wa kwanza, walishateseka mamia na mamia. Kwani kilema cha upweke kinasononesha, ni bora kungua.
Oya, hapo vipi? Kuna nini?
Sijui kama kuna nini yani.
Sielewi, wamejazana tu barabarani.
Ah, au kuna ajali? Au ajali?
Naona tu mjazano wa watu.
Hebu angalia vizuri.
Poa, ngoja nishuke.
Mapenzi yanauma, karangoji heshima, Maria ndo wangu mtima, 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 nilimwamini nikamthamini. Mapenzi yanauma, ukara ngoji heshima, Maria ndo wangu mtima, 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 ukweli mapenzi yanauma, ukara ngoji heshima. Kweli mapenzi yanauma, ukara ngoji heshima, Maria ndo wangu mtima.
Yangu.
Ete
Sikuangushi.
mtima, mtima, nilimwamini nikamthamini. Kweli mapenzi yanauma, sala ngoji heshima, Maria ndo wangu mtima, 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 kweli mapenzi yanauma, sala ngoji heshima, Maria ndo wangu mtima, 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 ukara ngoji heshima, Maria ndo wangu mtima, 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 ukweli mapenzi yanauma, ukara ngoji heshima, Maria ndo wangu mtima, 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 antoa machozi.
Naomba unisamehe mume wangu.
Na mwata.
We Maria. We Maria.
Nisamehe, sikukwambia.
Hebu inuka bana, basi kuelewi.
Sikukwambia, nisamehe. Huyu hapa ni mchumba wangu.
Huyu nani wewe unachanganyikiwa na sauti, anajua kuimba huyu?
Ni mchumba wangu.
Hebu inuka bana tuondoke. Basi muelewi wewe, nini wewe?
Nisamehe, sikukwambia.
We Maria wewe.
Sikukwambia huyu hapa ni mchumba wangu.
Kafanyeje?
Nilikukubalia wewe kwa sababu ya ndio.
We blaza. We blaza. Hebu nielekeze vizuri, basi elewi. We blaza.
Ima.
Shida nini jamani? We Maria.
Nisamehe.
Hapana, siwezi kukubali, siwezi kukubali. Hapana. Maria tuondoke. Tuondoke bana, siwezi kukubali mimi.
Nisamehe, sikukwambia.
Mwanangu, acha utani.
Najua lakini achana naye hakuna budi.
Nisamehe mume wangu.
Hapana, sikubali. Ina maana alikuwa ameolewa. Ina maana alikuwa ameolewa huyu.
Ndio mwenyewe nashangaa.
Wanawake wana shida gani?
Akuja kumpenda mtu falafala ambaye hana hata maisha.
Nishachanganyikiwa hapa, sielewi chochote. Tunafanyaje?
Twende.
Changanyikiwa.
Tuondoke, achana naye.